Mama, mama mwenye nyumba ni mtata, kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi mama, kila siku maneno hayaishi mama.
Rabi, vipi tena ndugu yangu, mbona hivi tena vitu? Eh? Sina kuuliza jamani na wewe. Eh? Vipi tena mbona vitu hivi mchana mchana? Mambo yamekuwa makubwa duniani hapa. Watu wanahama mchana mchana. Sina kuuliza Rabi. Eh!
Hey, nani jua katama kaja mchana anaondoka mchana. Hey, nyumba nijenge mwenyewe, mpangaji unisumbue. Hey, hajanijua megamendo binti Kilakala. Alivyokuja ndo alivyoondoka. Halo.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama,
Mkongo chakula umepika leo.
Kwa nini?
Chakula kitamu sana.
Asante mume wangu.
Yaani nilikuwa ndio maana mtaani wananishifia. Ah, una mke una mke. Mke ndio huko hivyo.
Kwa hiyo kupika.
Safi sana. Yaani nitamani siku moja
Hey, wanangu hao wanakula.
nikaongeza na haki. Karibu. Karibu tunakula.
Asante.
Karibu tu.
Asante.
Kula chukua.
Asanteni jamani.
Ah, asante.
mama mwenye nyumba ni mtata.
Njoo umetosheka, njoo ongeza nyingine.
Mama,
Inatosha.
Au achukulie ndani.
Yaani kama mwenye nyumba ndio aje achukulie tu chakula kiolela yani.
Ndio mama mwenye nyumba yetu, utafanyaje? Wewe kwa.
Nyinyi mna ajenda za siri, nyumba ziko kibao mume wangu. Tunaweza tukahama hapa.
Kwani hujamzoea?
Kama mwenye nyumba ndo aje ajichukulie tu chakula kiolela.
Utafanyaje? Wewe kwa.
Na mimi kwa kweli haya yamenishinda.
Bye.
Mume wangu tufanye mpango tuhame.
mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Kila siku maneno hayaishi mama, kila siku ugomvi hauishi.
Anafungua mimaji yake, mie tena nyumba yangu mimaji kuku kuku yani juu hivi. Hey. Oya, oya, odi.
Nini wewe mama, mbona unatupigia kelele eh?
Nimekupigia kelele.
Unatupigia kelele ndio.
Nisikilize, haya maji vipi?
Haya maji kuna bomba tu limepasuka hapo, nimeacha mafundi aje kutengeneza.
Maji bomba limepasuka. Umechukua agenda gani mpaka sasa hivi?
Nimeleta mafundi aje kutengeneza.
Hivi unajua kama kunyuma kuna nyumba za watu?
Sasa kama nyumba za watu mimi zinanihusu nini?
Ah, sasa nisikilize. Zikibomoka zile utazijenga.
Ya kujenga inahusiana nini?
Maana wewe sio uko juu, sio kubondeni tena tufungule mimaji ya chooni.
Ndio maana sijafungua maji ya chooni, hilo ni bomba nimekwambia limepasuka na shaita mafundi aje kutengeneza.
Naona wewe huo mdomo wako umekuja mgeni hujanijua. Sasa kama unijui, naona ukaa chini na watu wa mtaa wa kuelekeza. Bibi nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Kuja kwa kelele, njoo kwa taratibu tuelewane. Ah, babu njoo taratibu tuelewane.
Nyumba yangu ikibomoka utaijenga.
Ah.
Maana naona wewe unijui.
Hiyo mwenyewe nimetengeneza nani hapo, nimemwita fundi aje atengeneze. Bibi njoo taratibu tuelewane.
Naona bibi hujanijua vizuri.
Ah.
Naona huu mtaa umekuja kwa meno.
Ndio nakwambia hivi fundi hapa mimi haya nimemwita bomba limepasuka, nimemwita fundi aje atengeneze.
Sasa kama umekuja kwa meno, utaondoka pale ulipokuja.
Ndio maana nani?
Kauli yangu moja, kauli yangu mbiu moja.
Ah.
Kuja uliyelala inaweza Macho inawezekana na kuondoka milalo inawezekana. Naona hujanijua vizuri, mimi ndio Nuru binti Kilakala, uliza mtaa mzima atakuelekeza mimi ni nani. Pumbavu wewe.
Wewe ndo nani kwani?
Unaleta mambo ya kijinga mimi wewe.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Mama, wapangaji wako umetuita wote, naona tumeenea. Sasa kama kuna jambo basi unaweza ukaliongea ili tuweze kuwekana sawa, maana muda nao sio rafiki, kila mmoja na ratiba zake hapa.
Kila siku maneno hayaishi.
Nimewaita hapa kuhusu Sofia. Naona kuna baadhi ya wapangaji wenzio wanaita malalamiko, kiwepo mmoja wapo ni wewe. Wanalalamika kuhusu Sofia alipi bili ya maji wala bili ya umeme, na wakati yeye ndio mtumiaji mkubwa wa hivyo vitu, na kila muda yeye anatumia kulipa alipi. Kwa hiyo wenzio wamemletea malalamiko, ndio nimemuita hapa nimuulize kwa nini binti yangu ufanye hivyo vitu na wakati matumizi ya hivyo vitu unatumia.
Yaani kusema ukweli nikwambie mama yangu ni kweli tu. Yaani Sofi imekuwa yani kwenye nyumba hii ndo kama mbabe, yani kama sandeo. Haiwezekani. Mimi nimepambana huko pembeni huko, nimeenda huko na kule, nalipa kodi yangu ya bili yangu ya maji na bili yangu ya umeme tunatumia hapo, ila yeye akiambiwa tu alipe inakuwa ni ugomvi. Sasa bora tu umetuita hapa ili na yeye mumwambie kwa nini hataki kulipa umeme. Kama amekuwa sandeo kwenye hii nyumba tujue.
Hao watu wakina nani wakuleta malalamiko kama mimi silipi hela maji wala hela umeme?
Wa kwanza mimi.
Afu unajikuta na kelele wewe.
Sio unajikuta na kelele, unafanya nyumba kama babako mzazi, ulipi bili ya maji, ulipi bili ya umeme.
Hey.
Yaani wewe upo upo tu, wenzako tunateseka kama nini, afu unawasha TV, unawasha friji, maji unaoga masaa 24.
Kwani unateseka?
Ndio, nateseka, nisiteseke kwa sababu gani?
Alafu Sofi iko hivi, nisikilizeni basi, sio muda wa kugombana, kwao ni muda
Lazima alipe.
Tusigombane, tugombane.
wa kuangalia suluhisho tufanyeje.
Jamani, subirini kwanza, naona mnanipanda kichwani. Sikilizeni. Mimi nipo moja, nyinyi mpo 100.
Panda nini?
Umesikia? Hakuna anayekupanda kichwani hapa, unaambiwa ukweli, unatakiwa ulipie maji, ununue na umeme. Sio kupanda kichwani, upande kichwani wewe kwa urefu gani ulionao?
Silipi hela. Sasa sikilizeni, silipi hela maji, silipi hela umeme. Alafu hakuna mtu yoyote anaweza kunifanya kitu chochote.
Tunakusikia, tunakupata na umeme utalipia na utanunua. Kama uwezi unaenda ukakatwa.
Si mnaelewa?
Wewe unajua kutumia vitu kuvilipia uwezi.
Alafu wewe mbwa wewe. Wewe.
Msinyosheane vidole. Sasa hili swala la kunyoshana vidole.
Sasa unasemaje? Wewe unasemaje?
Mbona sio issue, sio hivyo. Mbona mnaanza kupigana kati swala dogo? Mbona mnashikia? Nyie vipi nyinyi? Vipi? Mbona shida nini?
Unaambiwa ukweli.
Hawa wanazingua.
Cheza na
Amua basi. Cheka tu watu wanapigana. Bado mbona ugomvi unaendelea? I see. Mbona kama hivyo?
Nini kwani?
Yaani wewe watu wanapigana, wewe umekaa tu unacheka. Yaani watu wanapigana unakaa tu unacheka. Unafurahia nini sasa?
Wewe
Eti anacheka, watu wanapigana yeye anacheka. Nini?
Eti nini bwana?
Nini?
Wewe na mwili wako bado ukavaa watu unabaki unacheka.
Mambo gani?
Kuna nini sasa?
Vitu vidogo tayari mshaja. Sio vizuri bana.
Namna hiyo. Mimi mwenye nyumba nataka wapangaji wanachangamka.
Anazingua.
Maria, kaeni basi tujue tufanyeje.
Nyumba pigana ukutani. Tena kwenye vikao vyenu
Wewe vipi wewe? Sasa nasemaje?
wapangaji mchangamki.
Umesikia? Hela umeme unalipa.
Hebu
Wewe unatuzilia kikao, analipa. Wewe unasikuzilia kikao.
nasema hivi, nyumba ya wapangaji wanachangamka ndo nataka. Nyumba imekaa kimya kama kaburi. Piganeni kila siku.
Eti mama ndio nataka wewe.
Unajua kwanza hata mimi mwenyewe nashangaa.
Issue sio hiyo.
Anaanza kugombana. Eti
Piganeni, nasema kila siku mpigane. Mimi nyumba inachangamka ndo napenda. Nyumba inakuwa kama kaburi. Nyumba yangu nimeijenga kwa ajili ya kuchangamka.
Kodi mwenyewe alipi.
Alafu mwenyewe anazingua. Watu wanapigana badala amue eti anacheka. Unacheka nini?
Sasa mama ni nyumba ndio
Yaani
Yaani wewe
ya
mimi wewe super
unazingua ujue.
Bora ndio unataka wewe.
umekuja una miaka mingapi? Nyumba yangu imepooza kama uji wa mgonjwa. Nyumba changamke.
Sasa mama wewe kwa nini usimpe notice mtu akahama kama ugomvi wa hivyo?
Sasa anazingua, wewe anatakiwa apewe notice huyo.
Kama hivi ahame
Hapa ndo nimeangalia sasa.
Apewe.
asinini.
Kwa sababu atakusumbua sasa.
Wapangaji wangu hata ikitokea mwizi kaingia usiku tunaweza. Bi mkubwa mdomo mwingi nguvu wa.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Pia ilikuwa ni hatari.
Yaani wewe pale mimi napigana natetea haki zetu. Kila siku unatoa hela umeme, kila siku unatoa hela umeme. Mimi natetea haki zetu, wewe umekaa tena miguu kama mitende. Mimi napigana pale naumia. Nikajua mwenzangu upo utanitetea, umekaa tena unacheka au unamtaka?
Maana sikuelewi. Sikuelewi kabisa.
Sasa wewe kwa nini uende upigane naye wakati unajijua una uwezo?
Nisipigane naye nini? Yeye alipe la umeme. Wewe kila siku unalipa la umeme, una hela gani? Hela kununulia nguo tu una. Hebu achana na mimi.
Unaachana naye, wewe una nguvu. Pole baba mke wangu. Pole. Na wewe punguze na nini?
Hivi mwanangu, huyu Sofia kawa nani?
Ndio.
Kawa nani maana anataka kutupanda kichwani kabisa yani.
Unajua ndo maana hata mimi pale nilikuwa najiuliza, unajua mimi pale hii yote inachangiwa na yule mama mwenye nyumba.
Ndio. Kwa nini?
Sababu mama mwenye nyumba yeye ndio mwenye mamlaka pale. Kwa nini asimpe nani? Asimpe notice mtu akahama? Yeye ndio mwenye mamlaka, ndio nyumba yake. Yeye ndio angebana. Sisi ametutisha kikao kuhusiana na yule pale. Kila siku tunalala giza. Kila siku tunalala giza. Malalamiko yote tunampelekea mama mwenye nyumba. Bwana, mpangaji wako halipi umeme. Hii kwa nini asichukue maamuzi ya kumuondoa pale? Eh?
Lakini ni kweli sisi ndio tumepeleka malalamiko kwa mama mwenye nyumba.
Ndio.
Tukimwambia kwamba umeme unasumbua na sisi wengine wote tunalipa kwa wakati. Ila huyu Sofia halipi kwa wakati.
Ndio.
Lakini yeye mama mwenye nyumba anakuwa yuko busy yani hafanyi lolote lile.
Sasa mimi dawa kitu kimoja pale ninachotaka kifanye.
Ndio.
Wewe ngoja nitakuonyesha show.
Kitu gani hicho?
Dawa ya huyu binti hajapata mtu.
Hajapata mtu?
Nakwambia kweli hajapata mtu.
Una maana gani? Mtu wa kumpiga au mtu wa kufanya nini?
Yule pale dawa yake, dawa yake ni kumtongoza.
Sasa kumtongoza na swala la kulipia hela umeme linaingilianaje?
Hapo atalipa, hajapata mtu, hajapata bwana, nakwambia ukweli. Yule akipata bwana utamwona mwenyewe anakaa kwenye reli. Hayo yote anafanya figisu figisu kwa sababu anaona pale wanaume ni wengi.
Yaani bro.
Sisi vijana vijana tunapita pita pale, basi yeye macho yanamtoka na nini, anaweka ile jeuri kujiletesha umaskini. Sisi umaskini hatutaki. Sisi umaskini hatufanyaje?
Hatutaki.
Hatufagilii. Kama anataka kusaidiwa, acha tumsaidie. Yule nakwambia hajapata bwana, yule bwana wake alimwacha. Mimi nakwambia kweli.
Kwa kumbe maana yake Kiingereza wanaita yupo kwenye depression.
Nakwambia yupo ana nani anatafuta tafuta tu sababu. Wewe pasi unaona yule amemrukia mke wa nani pale, eh? Yaani amejua kabisa kwamba huyu kwa sababu bwana wake ndo analipa umeme na nini, na yeye akaona afanyaje?
Kwa ile ni wivu sasa, si ndio? Ni wivu.
Amrukie yule, analeta wivu, yule dawa yake ni kumtongoza.
Yani jealous, yani jealous.
Jiongeze.
Okay.
Bwana, naona.
Basi kazi utafanya wewe mwenyewe.
Mimi bwana hii swala naona tulimalize.
Maana sio wengine hatutaki kabisa kuingia kwenye majukumu, mara o hela ya umeme, mara o hela ya lipstick, mara o
Amekosa mwanaume wa kumsaidia. Na wewe ngoja. Wewe swala litaisha hivi.
Aise.
Haina noma.
Poa. Haina shida lakini.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata. Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.
Wewe mbona ndugu yako mimi simuelewi yule?
Yaani mimi naona unamuelewa. Yaani mimi ndo sielewi habari zake, sizielewi kabisa.
Anakuwa mkorofi mkorofi, yani kila kitu unachomwambia yeye ni haelewi. Yani kila kitu unachomwambia eh? Hela ya maji hatoi. Hela ya umeme hatoi. Yaani amekaa tu ugomvi ugomvi.
Alafu mwisho wa siku mnakuja unaongea naye anakwambia unanipata kichwani sijui na nini, anajitia anajua kushikana.
Sasa ule sio staarabu. Yaani kama ni wapangaji wote mmekubaliana masuala ya maji ya umeme mlipe, inatakiwa mlipe. Sasa anajifanya mkorofi. Wewe ngoja, mimi nina mtego nishamtegea wewe.
Yaani yule show yake ipo. Subiri siku moja atukute na sisi tumeweuka tumekuwa wewe kama yeye. Ndio ataelewa taratibu.
Kwa sababu huo utaratibu mimi sijauelewa kabisa.
Na kamvaa yule, yule ameshindwa. Angenivaa mimi aone.
Huo utaratibu mimi sijauelewa kabisa. Yaani kila kitu akiambiwa anakuwa mkorofi, kwenye hela za maji halipi.
Ah.
Watu wote sisi wabishi. Hizo issue sisi tumekaa sana kwenye manyumba ya kupanga, tumekaa sana. Habari za yeye kuwa mkorofi hatutaki.
Wewe.
Mama, mama mwenye nyumba ni mtata.